Ikiwa maswali yatazunguka zaidi kwenye ndoa itakuwa uzuri zaidi, lakini ikiwa nje pia tutajibu, kwa sababu tuko katika kitabu cha masala ya ndoa. Naam. Labda mzee akamlazimisha, mzee anauliza kwamba mzee amemlazimisha binti yake lazima uolewe na huyu, au amemlazimisha kijana wake lazima umuoe huyu. Umefahamu? Sasa yule binti ikabidi hana khiari, akubali. Akikubali na maana ndo atakuwa kubali kauli ya baba yake au mama yake, na yule kijana akikubali, maana akikubali kauli ya baba yake au mama yake. Lakini kilichokuwa kipo, ikiwa kwamba yule binti anataka kuozeshwa au yule kijana anataka kuozeshwa, sio mtu wa dini, tumefahamu? Basi awatafute wale ambao wazee wake wengine, ende wakazungumze na baba yake kwamba baba ameniambia lazima nimuoe binti fulani, au yule binti baba anasema kwamba lazima ameniolewe na mtu fulani, lakini kila nikiangalia naona yule mtu si mtu wa dini, agesha ile familia haijafungamana masala ya dini na washirikina mathalan. Sasa ina maana kwamba lazima litatuke hilo, isipite hilo, na ndoa hiyo ina maana isihakikishwe kwamba imetimia, bali watu waende mbio hakikishe kwamba ile ndoa imefanya nini, imevunjika. Sasa ni matumizi, umefahamu? Sikilizeni kidogo, yaani kwamba biashara usitilie wasiwasi au jambo usilitie wasiwasi, isipokuwa ni wewe ujiepushe na muharramati zote. Hata hivi vyombo vyetu hivi, yaani wewe Allah hajakujalia kupata chombo cha maringi mawili, lakini hao waliopata vyombo vya maringi mawili hao waulize njiani, wanaomba lifti au ombi lifti? Naomba lifti au ombi lifti? Wanaomba lifti na wanawake. Sasa ni yeye yule msimamo wake kuto kumpakia yule ambaye anamuomba lifti, kwa sababu ni faragha ile, kwa sababu pia ni hatari, si umefahamu? Anaweza kufunga breki hafla akakukumbatia sasa hivi kifua chote kiko pale, so, unajisikia kama baridi fulani, si umefahamu? Sasa sio kwenye bodaboda tu. Kwa hiyo hii bodaboda hii, yaani mtu ambaye anaingia kwenye bodaboda ajidhatiti kwamba mimi wateja wangu watakuwa ni wanaume tu. Sasa utaweza hivyo? Jambo gumu kidogo. Basi tafuta biashara nyingine. Lakini hatuiharamishe biashara kwa sababu kuna watu wanapakia wanawake. Bali biashara itabakia kuwa ni halali vile vile itakapokuwa kwamba wewe umejidhatiti. Hata teksi hizo, hata yani kwa kuwa kwamba kuna michanganyiko baina ya kike na wanaume, hata daladala vile vile. Sijui umefahamu? Maana daladala si ukipakia abiria, kama daladala ni ya kwako, umempa mtu anafanya kazi ya daladala, ukipakia abiria, kwani wanakuwa kae kike kwa kiume? Wanakaa si kwenye bodaboda tu, wanakaa na mtu anakaa anagusana na mke wa mtu, joto linamwingia. Akifika akitoka pale, sasa yule alikuwa na joto kweli kweli yule. Sijui umefahamu? Ni kifupi kwa sababu watu wameacha kufuata sheria ya Uislamu. Kwa hiyo hiyo manake hapo katika kila sehemu. Asema salamu alaikum, kutoa siri za ndoa ni jambo ambalo halifai katika sheria. Je, wale watu ambao wanafanya tendo la ndoa na kutoa sauti mpaka kusikilikana sauti hizo na watu wengine na kuathirika kupitia sauti hizo, je, hawaingii katika kutoa siri za ndoa? Umefahamu hilo swali? Yaani kwamba watu wanafanya tendo la ndoa akisha kwamba wao wakawa wanatoa sauti zile za mahaba yao, yani ya ule utendaji wa ndoa. Ikiwa kwamba kuna hali hizo, basi bora watu wafungue redio. Sio umefahamu? Ikiwa kuna hali hizo, watu wafanye nini? Wafungue redio ili wasiudhi watu. Na kuna wengine wafanya makusudi kabisa ili kuwatia pressure watu wa jirani na kadha na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo silofaa. Lakini ikiwa kwamba hizo hali zipo, kwa sababu kila mmoja na hali zake na mazingira yake na zile sauti. Kwa hiyo ikiwa ziko hali hizo, ina maana kwamba sauti ndio ifunguke. Watu wanawezekana wakasikiliza mawaidha, yaani wakatoa sauti za mawaidha, sauti ambazo zilikuwa kubwa kabisa. Sasa akisikiliza mawaidha, si inawezekana ile mudi ikapotea? Nyinyi akili yenu itakuwepo kwenye mawaidha, si umefahamu? Lakini kwamba mawaidha pale atakuwa yanakwenda mtu wa nje huko, yeye asikii sauti, anasikia nini? Mawaidha, qala Allahu Taala, si umefahamu? Huko nyinyi mnaendelea na jambo lenu la kheri. Na hilo jambo ambalo natakana lichungwe katika misingi hiyo, Na wao wanakuwa hawakusudii katika hali hiyo, wanakuwa hawakusudii katika hali hiyo ya kutoa, labda kwamba kusudia kutoa siri au kufanya jambo hilo. Na ndio maana tunasema ndoa uzuri wake kwamba watu waisome, kwa sababu ikiwa mtu hajaisoma ndoa wataona kama kawaida, hawachungi ile mipaka, hawachungi mipaka, bali watu wanatakana kwamba wachunge mipaka hiyo na wasiathiri watu wengine kwa zile starehe za wao. Sasa ili wasiathirike watu wengine, maana anaweza akafungua redio, akatafuta redio yote ile ambayo haina mambo yalikuwa machafu machafu, muziki, akaweka ile redio ikawa inazungumza, mtu akisikia anasikia redio, maanake hawezi kusikia kile ambacho kilichokuwa kinafanyika ndani, na mambo ya ndani ni asiri. Na ndio maana nyumba zikawa zimewekewa kuta kuonyesha yale ya ndani yabaki ya ndani. Sasa mtu akitaka kuyajua yale yako ndani, huyu maana yake amemwasi Allah. Na wewe ulioko ndani ukitaka kuyatoa nje pia umemwasi Allah. Kwa hiyo ulioko ndani usiyatoe ya nje ambayo ni siri, na ulioko nje atakana ya juu ya ndani. Sisi tumefahamu? Kwa sababu kufanya hivyo ni katika jambo lilokuwa baya. So jingine, naam, umempa mtu pesa akafanya biashara. Yaani kwamba wewe umempa mtu pesa afanye biashara na makubaliano yenu kwamba pesa itakayopatikana mugawane. Sasa ugawanyaji huo pia uwe wazi. Ugawanyaji huu kwamba ikipatikana faida uwe wazi. Inawezekana kwamba wewe umempa mtu pesa ukamwambia mimi bana sitaki kwamba nijue faida bei gani, wewe mmiliki wa pesa, lakini mimi ninachokitaka kila siku naomba uniletee 10,000 mathalan au 20,000 mathalan au 30,000 mathalan, lakini ikipatikana ziada hiyo ni ya kwako wewe. Tumefahamu? Inawezekana biashara hii kwamba faida itakuwa inapatikana, lakini mimi binafsi niletee 10,000 kila siku. Tumefahamu? Asema inawezekana, na akachukua ile pesa yeye akaanza kuizalisha. Hakuna ubaya katika jambo hilo. Hii ndio biashara watu wengi zamani walikuwa wakifanya. Hatua mtaji, mtu anakwenda anaenda uza. Hata Mtume swalla salam amefanya biashara hiyo, akichukua mali kwa Bi Khadija anakwenda Shamu, anakwenda wapi, anaenda kuuza, anarudi na faida kubwa, kisha faida wanagawana. Kufilisika awe mwazi, na vile vile wewe ambao ulikuwa umenini pia, yani umwamini yule, simefahamu, umwamini kwamba kuna 1 2 3 4, kuna hivi biashara imeingia damage kidogo, kuna 1 2 3, na wewe ule msingi mwanzoni kabisa likianza kutokezea tu jambo fulani, basi unajieleza. Simefahamu, unaelezea kwamba kuna 1 2 3 imetokezea, na makubaliano sasa ndio yatapelekea kwamba pesa ikiwa imetokezea na jambo fulani umdai, ikiwa imepita makubaliano hayo utamdai pesa yake. Hii itokezea kwamba na hasara pia mna nini, mnagawana, ina maana hapo sasa hakuna kudaiana. Lakini mara nyingi pesa ina maana kwa sababu wewe umempa yule, mkataba unakuwa mara nyingi ile pesa irudi kwa mwenyewe mhusika. Au ni ujinga ambao walikuwa wako nao watu, yaani kwamba kuandikwa talaka moja ya kwako, talaka ya pili ya nani yako, talaka ya tatu sijui kampe nani, talaka nyingine akikuuliza mtu njiani pia mbandike nayo moja, sijui umefahamu. Huo ni ujinga ambao wako nao watu. Na talaka hasa kwamba ni mtu kutamka, unafahamu, ni mtu kufanya nini? Kutamka kwamba nimekuacha, unafahamu. Ile karatasi na kwa uthibitisho ya kile ambacho alichofanya nini, alichokitamka. Ikiwa kwamba ametoa talaka 60 inahesabika kwamba talaka moja. Si umefahamu? Ameandika talaka 60 na baada ya kuulizwa sema ndio nimemwacha, talaka 60 inahesabika talaka moja. Ule mwingine ni upuzi wake mwenyewe, anaachiliwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke anakuwa kishachika kweli. Ndio katika hali kama hiyo. Sheria haitaki kwamba afanye hivyo. Yaani sheria kwamba mtu ukimwita nyumbani labda anaswali dhuha, ukamwita, yani haitakani kwamba yeye akiitwa afanye bali kinachotekana kwamba aseme subhanallah. Fahamu? Aseme subhanallah. Kwa hiyo ile akisema subhanallah ndo anakujulisha kwamba huyu mtu anafanya nini? Anaswali. Ndio tanbihi iliyowekwa kwa wanaume.
Kuwazindua yule mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya swala au alikuwa nje ya swala, ikiwa kwamba mmoja yuko katika swala, kumzindua hivyo, kusema subhanallah. Kwa hiyo akisema hivyo ndio ina nini hivyo. Kwa madhehebu ya Kishafi akisema hiyo swala inakuwa imebatilika. Sisi tumefahamu? Yaani swala inakuwa imebatilika, lakini kwa sababu mtu amefanya kitu bila ujinga, man fa'ala shay'an jahilan bitahrimihi fala shay'a alayhi, mtu ambaye amefanya jambo kwa ujinga hapaandikwi kwake yeye yani kitu au hakibatiliki kile kitu kwa sababu amefanya bila kujua. Lakini kinachotakana aseme subhanallah. Akisema subhanallah, sasa huyu mtu anajua kwamba huyu mtu anaswali, kwa hiyo asubiri pale. Ambayo chooni huko ndio utasema ingia chooni utasema ili kuonyesha kwamba chooni kuna mtu, sio umefahamu? Lakini sio katika swala. Umeelewa? Naam. Malaika ingii katika nyumba ambayo kuna picha ndani yake. Picha zilizo katika misikiti kama zipi hizo? Kinachotekana kwamba kinawaudhi malaika, yaani kwamba picha mtu kuingia nayo msikitini, yaani nawaudhi malaika, na ni jambo ambalo linatakana litolewe lisikae ndani ya msikiti. Umefahamu? Sasa misikiti ya kibida hususa ile ya kisufi ile huwa wanaweka mapicha yao. Sijui umefahamu? Katika misikiti na katika sehemu zao, katika zawia zao ni mambo ambayo hayatekani. Kwa hiyo kinachotekana kwamba zitolewe. Sasa ikiwa haingii manake nini? Manake kunakosekana baraka hapo. Umefahamu? Kwa hiyo picha katika mifuko ambayo mara nyingi inakuwa inauzwa mifuko ya Kichina, inakuwa mara nyingi wako na picha au na picha kama hii yani, inakuwa ina picha nyingine za wanawake, kuna picha nyingine sijui za wanyama. Yani mifuko ile mtu atakana asinunue, atafute mifuko ambayo ni nini ile kwa haina mapicha, ili kujiepusha nyumbani kwake. Na vile vile baadhi ya kati inatokezea hivyo, inakuwa ni mtihani kidogo. Umefahamu? Inawezekana ukanunua kitu kwa mfuko hata hujaushughulikia, inatokezea hiyo. Inawezekana hata mimi baadhi ya kati wewe ukanunua mfuko kwa sababu hujashughulikia, kwa sababu ile umenunua haraka haraka umekimbilia darasani, au umenunua haraka haraka, inatokezea hivyo. Ukishagundua tu mbona mfuko na weke nje. Umefahamu? Weke nje, kwa sababu unajiepusha na kufanya jambo hili lilokuwa baya. Sasa mfano ikiwa siku ya kufa malakul mauti atakuja kutoa roho, vipi hapo ukisema unaweka mapicha? Ukisema mimi acha nikae kwenye mapicha, haji anakuja. Sijui umefahamu? Allahu musta'an. Kuna watu wengine akili zao puzi kweli kweli, yani pumbavu kweli kweli akili zao. Yaani wanaona kwamba kumbe malaika ingii katika sehemu ambayo sasa na mimi naumwa umwa kidogo kipindi hichi, wacha niweke picha naona kama nachukulia mauti hivi. Sasa huyu malaika mauti achelewe kidogo. La, huo ni ujinga ambao shetani anakuchezea nao. Manake ikiwa malaika haji, shetani ndo atapata kukuondosha, yani kuondoka duniani hali ya kuwa yale ambayo anataka yeye tayari umeyafanya. Sijui umefahamu? Yale anataka yeye tayari umeyafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakana kwamba watu wajiepushe nalo. Naam, sio talaka, unafahamu? Sio talaka, yani mpaka waambe kwamba hii nani mumeo, mesu mumeo, unakusudia nini? Unakusudia nini mke wa mume wangu? Ndio ushaniacha hivi? Ndio, akisema ndio ndio kishakuwa talaka. Hamna, tushajua sampuli hiyo kwanza. Ndio haifai, yani katika masala ambayo mwanamume anataka ajiepushe nayo hayo, na watu wengi wanafanya masala hayo. Na mwanamke mfahamu kwamba mwanamke ni habailu shetani, an-nisau habailu shetani, mwanamke ni mawindo ya shetani. Kwa hiyo wewe unaambia usifanye kitu fulani, shetani ndo anamchezea afanye kile kitu na hata akifanya. Sijui umefahamu? Kwa hiyo haifai. Au kwamba wewe ukawa kwamba unasema mimi bana, nikija kusikia umefanya kwa nini utamke hivyo? Ina maana mkeo umwamini. Mimi nikija kusikia wewe umetembea na mwanamume fulani, basi ndio talaka yako. Sasa manake unaonyesha vichocheo vya njia wazi kabisa kuingia. Kifupi, unapokaa na mwenzako muamini, na wala usionyeshe milango ambayo ilikuwa sio.
Simefahamu? Ehe, mpaka litokezee kwamba limetokezea jambo fulani nini. Sasa wewe mwenyewe una khiari kwamba labda ameteleza, amefanya uzinifu, na khiari ya kukaa naye au kumwacha, kwamba mwenyewe umeruhusu kwamba kisima chako kichote maji na watu wawili. Sio, bila shaka utamwacha tu kwa sababu tayari ameshaondosha uaminifu wake. Umefahamu? Lakini katika hali ya kawaida mnaishi vizuri, mnaenda vizuri, akisha kwamba wewe unaenda kumtundikia talaka au sijui unaenda kumningizia talaka au sijui ukifanya jambo fulani, mambo mwenye elimu hayafanyi. Hakuna hata mmoja katika masahaba au katika watu wenye elimu kwamba wenye kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanandoa wanatakana kwamba wajiepushe navyo. Pia kwamba nikwambia kitu fulani, lakini kwamba hasira tuzikuwa zile, nishaondosha ile kauli yangu. Kwanza, jambo la moving camera ni mukhtalafu, ni jambo ambalo umetofautiana wanachuoni. Wako ambao walisema kwamba inafaa na wako ambao walisema haifai. Sijui umefahamu. Na isichukuliwe kwamba msimamo kwamba haifai kadha, la, sababu wanachuoni wamegawanyika makundi mawili. Simefahamu. Kwa hiyo na haya ni mambo ya teknolojia, haepukiki sana. Umefahamu? Kwa hiyo ni jambo ambalo lilokuwa usilitilie uzito sana kama ambavyo watu wanavyotilia uzito. Kuna watu wamekufurisha wanachuoni, wameingiza katika uhisbia, wameingiza katika nini, kwa sababu eti wanachukuliwa na moving camera. Ni masala mukhtalafu, wanachuoni wametofautiana. Kwa hiyo ikiwa leo kiongozi kaja na moving camera na kadha, wewe tulia kama kawaida, huna haja kukimbia. Kama msimamo wako haifai, tulia kama kawaida. Sisi tumefahamu. Kwa siku ile ukichukuliwa moving camera ndio umechukuliwa, lakini kwamba wewe mwenyewe utasema kwamba mimi msimamo wangu kwamba ni kutokuchukuliwa kwa moving camera, ikiwa msimamo wako huo. Simeelewa? Lakini kwamba pia msimamo huo usifanye kwamba ndio ikawa dini kama ambavyo baadhi ya watu wanavyofanya. Na sio kwamba labda kufanya hivyo ndio salafi. Yaani lazima masala afahamike vizuri. Sijui mnafahamika au hamfahamiki? Manake sio kwamba gani mtu akiwa amechukuliwa kwa moving camera kwamba yeye sio salafi, au yule ambaye aliyokuwa achukuliwa kwa moving camera ndio salafi. Misingi ya usalafi inajulikana. Dawa salafia inajulikana. Ndio maana amekusudia hata kuandika kitabu cha Kiswahili cha misingi ya kisalafi, kwa sababu watu wengi wanahizibisha ndugu zao kwa baadhi ya vitu ambavyo kama hivyo. Sijui umefahamu? Sio vitu vya msingi kabisa, sio vitu vya msingi. Wanachuoni wamekuja chungu nzima hapa, kina Salahu Sindi, kina nani wale, kina Dr. Abdulaziz Sindi, kuna wale kina Huyayil wamekuja, kina Sheikh Abdul Razak, kina Sheikh Suleiman Ruhaili, kina Sheikh Fauzani, wote hao ukiingia katika channel zao unakuta kwamba yani wanachukuliwa kwa moving camera. Sasa huwezi ukasema kwamba wale wanachuoni kwamba sio wanachuoni wa kisalafi, bali mpaka baadhi ya wanachuoni walimu wetu sisi waliosomesha tulipokuwa kwa Yemen, baadhi yao msimamo wao uko hivyo, yani kwamba inafaa kuchukuliwa. Hata Muniri Saadi si mnamuona akitoa hotuba sijui nani. Sasa sio kwamba kuchukuliwa kwa moving camera kwamba ndio sio salafi. Hii misimamo Tanzania ndio imekuja kuleta balbala Tanzania, kwa sababu kuna mabalaa tele. Mtu akifahamu kitu kiduchu basi anatanua, anachukua upana wake. Kama mtu yeye msimamo wake huo ni msimamo wake yeye, lakini si kwa maana masalafu wako katika msimamo huo. Na huo msimamo ni msimamo mgumu kwa hii teknolojia inavyokwenda. Simefahamu? Huo msimamo ni mgumu. Inawezekana wewe ukasema msimamo wako huo, lakini kwa simu yako kumejaa tele. Simefahamu? Mie salafi bana. Haya, kwa simu yako mbona yapo mapicha? Sasa nini kujipa taklifi yani? Nataka mtu kwa mkweli siri, kwa mkweli dhahiri na siri wewe nini? Wewe mkweli. Simefahamu? Kwa hiyo mtu bana asizingatie kwamba usalafi kwamba ni mtu kutokuchukuliwa kwa moving camera au kwamba sio hivyo yani. Sema kwamba kuchukuliwa kwa moving camera au kupigwa picha ni jambo ambalo lisilofaa, labda kwa kuna dharura. Tofautisheni baina moving camera na picha labda shekhe kuchukuliwa kana toa mawaidha. Sijui umefahamu? Na kwamba mtu akawa kaenda kutembea mwenyewe ziara zake akasema twende ukanichukue, haya mambo tofauti. Umefahamu? Sasa ni vitu ambavyo natakana kwamba vielezwe. Na kwa sababu tuko katika kipengele hichi ndio tunakusudia kuja kukielezea kwa upana kabisa hichi kipengele. Kwa sababu tuko katika taswiri dhawati al-arwah. Tuko katika taswiri dhawati al-arwah. Kwa hiyo hichi nakusudia maana kuja kukielezea kwa upana sana.
Keni hapo kwa leo.